Namba gani ukizidisha kwa tatu unapata 30?
Ukizidisha kwa tatu
Unapata 30.
27.
Mama ana watoto watatu. Kila mtoto ana ndugu wanne. Huyo mama atakuwa na watoto wangapi?
Kila mtoto ana nne.
Ndugu wanne. Huyo mama atakuwa na watoto wangapi?
Atakuwa na watoto umesema ngapi?
Watoto watatu na ndugu wanne. Huyo mama atakuwa na watoto wangapi?
Watoto watatu, 12.
Ni namba gani ambayo ukigeuza mbele inatoa maana na nyuma inasomeka? Yaani ukiweka mbele inasomeka, nyuma inasomeka.
Sijui mwana.
Nipe tano.
Yo, nowadays watu wengi wa Tanzania na sehemu mbalimbali wamekuwa wakipenda kutembelea sehemu za bichi, na mimi nikaamua so kweli wewe, nikaamua niibuke hapa Utamu Beach kuja kuzungumza na ndugu zangu ni vipi ambavyo wana feel wakiwa beach kama leo sikukuu namna gani vipi. Mimi naitwa Amigo Boy, Farm Boy, you feel me, akatufyu.
Nipe tano.
Yo, ebana, safari yangu kama nilivyokuambia kwamba leo nipo Utamu Beach, nimekuja kuzungumza na wanangu kibao. Nimeona mnyamwezi mmoja katupia sana. Ebana, inakuwaje kwanza?
Kama kawaida mwana.
Kama kawa shwari, umetupia sana ndugu yangu.
Kama kawaida. Shwari. Baridi.
Hivi siku kama leo ni kitu gani ambacho kimekufanya uje hapa Utamu Beach na usiende sehemu nyingine?
Yeah. Si unajua yani kuna zile sehemu ambao ukienda na watu, yani watu ambao karibu inakuwa inakufanya uchangamke. Sasa si mimi kilichonifanya nije hapa, nimekuja na mwanangu, lakini ndo vile yani tupo single, tumekuja tu kuenjoy yani. Ndo hicho tu mwanangu.
Hivi sikukuu kama leo unazingatia kitu gani kabla hujatoka hivi?
Yani hapa bado muda yani, bado hatujaanza, lakini tumekuja kupoteza muda alafu ndo tuanze mambo mengine ya usiku usiku huko. Yeah.
Vipi mademu hapo hujaona uli watatu hapo?
Wapo, lakini si unajua kila mtu amekuja na dada yake, huyu amekuja na kakake. Yeah, si unajua hiyo. Yeah, ndio hivyo bwana.
Bana, hapa naona mguu mkali, mguu umenunua shilingi ngapi?
Ni kawaida bwana. Kawaida tu 25,000.
25,000.
Yeah.
Hapa chini hapa hapa 20.
Swali 20,000. Yeah.
Hapa 20.
Hii 20 tena. Yeah.
Hapa au hii bure hii.
Hii kanzadi ya mwanangu.
Mwanao yuko wapi?
Yule pale yule kule mbele.
Mwanao kakimbia.
Kanzadia. Yani Kiswahili chake akipandi vizuri ndugu.
Mtu wa wapi? Mtu wa wapi?
Komoro.
Lakini hatuwezi kuelewana, anaongea lugha gani sasa?
Anaongea Kikomoro, Kifaransa.
Wewe unaongea lugha nani? Unaongea lugha gani naye?
Ndio hivyo hivyo. Mimi yani sio Mtanzania kabisa.
Wewe lugha gani inapanda sasa?
Kifaransa.
Mwite basi pale hii, mwite kwa Kifaransa.
Wa. Jumpy. George. Anaongea simu, anaongea simu.
Hataki. Bwana, lugha umejifunza wapi kwanza kabla?
Nimejifunza huku huku.
Au sio?
Yeah.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Nikupe challenge kidogo.
Yeah.
Bwana, namba gani ukizidisha kwa tatu unapata 30?
Ukizidisha kwa tatu
Unapata 30.
27.
Fanya hivi. Fanya hivi, afu fanya katufu.
Yeah.
Fanya hivi. Afu sema katufu.
Katufu.
Haina noma mzee baba.
Baridi.
Bwana, kama nilivyokuambia kwamba nipo kipande fulani hivi cha Utamu Beach, nimekuja kuzungumza na watu. Vipi mzee?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Naitwa Abdulkadir.
Abdul Kadir. Vipi, nakuona leo umekuja kuenjoy hapo Utamu Beach. Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha mpaka ukaja hapa?
Nani kutokana nani leo ni siku ya furaha, nani Idi ndio watu tunakuja kuenjoy.
Unapenda sana beach?
Sio kama nani napenda nani ile upepo wa bichi bichi napenda.
Upepo wa beach beach. Nikupe challenge kidogo nikuchangamshe ubongo hapo. Ukishinda kuna 10,000 hapa mezani.
Poa.
Mama ana watoto watatu. Kila mtoto ana ndugu wanne. Huyo mama atakuwa na watoto wangapi?
Kila mtoto ana nne.
Ndugu wanne. Huyo mama atakuwa na watoto wangapi?
Atakuwa na watoto umesema ngapi?
Watoto watatu na ndugu wanne. Huyo mama atakuwa na watoto wangapi?
Watoto watatu, 12.
Mzee shika kidevu hapo sema akatufyu.
Katufu.
Haina noma mzee baba. Kama nilivyokuambia kwamba mambo ni mengi sana, mambo ni mengi. Mtoto jamani, umependeza, jambo.
Sijambo.
Mzima wewe?
Ndiyo.
Geukia huku kwanza akuone nyumbani. Unaitwa nani?
Naitwa Shufaa.
Shufaa. Nani kakuchora hivi?
Ah, kule kuna mkaka kanichora.
Nani?
Mkaka 1000.
Shilingi ngapi umechora? Moja.
Eh, asante.
Umependeza. Kwani leo umeamua kuja bichi na sio sehemu zingine?
Nimekuja kuenjoy na marafiki zangu.
Unaishi wapi?
Naishi hapo Mikocheni.
Mwambie mama neno lolote ambalo unataka asikie.
Ah, naambia nampenda na nitaendelea kumpenda.
Naendelea kumpenda.
Eh, ya 7.
Unasoma ngapi? Nikupe challenge kidogo ya hisabati kidogo nikuchangamshe. Njoo kidogo kidogo tu, kidogo tu. Namba gani ukizidisha kwa 3 unapata 30? Kaamua kutukimbia bwana. Kama nilivyokuambia kwamba nipo Utamu Beach na hapa inabidi niongee na washikaji zangu kidogo wawili watatu. Yo, inakuwaje mzee?
Baridi.
Shwari.
Fresh.
Mnyama kabisa. Wewe unaitwa nani kwanza?
Mnyama.
Ah, mbona unanikimbia sasa ndugu yangu? Bwana, watu ni wengi sana maeneo haya ya Utamu Beach na wengi wanaogopa kamera, lakini sio mbaya kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba lazima niongee na watu. Sasa hivi inabidi nimfuate. Yaani dada yangu nisipoongea na wewe ndio kwa nimekosea sana. Mambo zenu.
Unahoji kuhusu nini? Poa.
Mzima wewe.
Eh.
Geukia hivi kidogo nyumbani wakuone.
Unahoji kuhusu nini?
Mimi sina la kuhoji.
Eh, nakusikia.
Mzima kwanza.
Mzima.
Mzuri sana dadangu, ndio maana nikakufuata.
Asante. Asante.
Unaitwa nani?
Wambi au Mama Jeila.
Wambi. Mama Jaila, mwanao uko wapi?
Yule kule.
Ana miaka mingapi?
Mitatu.
3. Baba uko wapi?
Yupo.
Yupo.
Yupo, yupo.
Eh bwana, nataka nijue ni kitu gani ambacho kimesababisha siku kama leo uje beach na sio sehemu zingine.
Ah, huku ndo nataka kupata upepo.
Kupata upepo.
Mm.
Kwani ukikaa home hamna upepo?
Ah, nataka upepo wa bichi, upepo wa bichi wa nyumbani ule upepo wa feni.
Upepo nasikia upepo wa bahari unatoa stress. Ni kweli?
Eh. Mm.
Kivipi?
Ukiwa na mawazo kwetu yanatoka.
Niambie wewe.
Haki ya Mungu.
Eh bwana, nataka umsalimie, umpe hai mtu ambaye yupo home anataka kukuona. Mpe hai kwanza kwa maneno yoyote.
Nampa hai.
Abaki huko huko.
Ah, nampa hai mume wangu.
Mume wako.
Eh, yuko nyumbani.
Kwa nini umemwacha sasa jamani?
Hataki kuja huku yeye.
Ah, na huyu shoga yako ndo anaitwa nani?
Naitwa Freedom.
Frida. Unaumwa macho au urembo huu?
Nauma macho.
Ah, Frida, wewe hapa Utamu Beach ni mwenyeji kiasi gani?
Mimi nakujaga kila siku, haijalishi siku za weekend, yani siku yote ningeamua nakuja.
Wewe unaibuka tu hapa.
Mm.
Haina noma. Mimi na challenge kidogo. Kipata kuna 10,000 imezagazaga.
Mm.
Kidogo tu.
Haya.
Rahisi ya hisabati. Hesabu kwanza ulisoma shule?
Mimi sijasoma.
Lakini unajua jua kidogo.
Hapana, sijui kabisa.
Unajua kabisa?
Ah.
Ah, nakupa hii hapa kidogo tu. Ni namba gani ambayo ukigeuza mbele inatoa maana na nyuma inasomeka? Yaani ukiweka mbele inasomeka, nyuma inasomeka.
Mm. Mm. Ah, sijui mwana.
Unajua wewe?
Mm. He.
Ngoja
Yaani mbele nasomeka, nyuma nasomeka.
yaani ukiweka hivi inasomeka na hivi inasomeka.
Sijui.
Unajui?
Mm.
Namba 1 ukigeuza huku na huku inasomeka, inasomeka.
Inasomeka.
Namba 4 ukigeuza huku na huku inasomeka, inasomeka.
Wewe ni namba.
Si namba, nimekwambia nini kwani? Sema hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Amsema katufi.
Nikuna kidevu.
Amsema katufi.
Aka.
Kidogo tu kidogo.
Ah ah. Haya, katufi.
Ah, nakubali. Bwana mtazamaji wa Furaha TV, hiyo ndo ilikuwa shangwe la wanangu ambao nimekuja kubonga nao hapa Utamu Beach. Si unajua leo ni sikukuu fulani hivi amazing. So mpaka muda mwingine, Furaha TV, nembo ni kubwa, bango ni kubwa, alafu migo yenyewe ni mkubwa. Mimi ni Migo Boy, Farm Boy, you feel me. Aka what? Akatufyu.
Nipe tano.